Mtoto mkubwa wa ripota mkuu wa Al-Jazeera kwenye ukanda wa Gaza, Wael Al-Dahdouh, ameuawa kwa shambulio la Israel huko kusini mwa Gaza. Kijana huyo aitwaye Hamza Al-Dahdouh, ambaye naye ni mwandishi wa habari wa Al-Jazeera, pamoja na kameraman walikuwa na waandishi wengine barabarani kati ya Khan Yunus na Rafah walipopigwa na shambulio la drone. Mwandishi wa habari wa kujitegemea Mustafa Thuraya naye ameuawa. Mwezi Oktoba mwaka jana, mke wa Wael Al-Dahdouh, mwanaye mwingine wa kiume Mahmud aliyekuwa na umri wa miaka 15, binti yake Sham aliyekuwa na miaka 7 pamoja na mjukuu wake nao waliuawa kwa shambulio la Israel. Hamza pamoja na kundi la waandishi wa habari walikuwa wakielekea kwenye eneo la Moraj kaskazini mashariki mwa Rafah ambalo limetengwa na Israel kama sehemu ya misaada ya kibinadamu. Raia wengi wa Gaza waliopoteza makazi yao wamekimbilia huko kukwepa mabomu katika maeneo mengine. Video zimemuonesha baba yake Wael Al-Dahdouh akilia kwa uchungu pembeni mwa maiti ya mwanaye huko Khan Yunis. Alizikwa kwenye mji wa kusini wa Rafah. Hamza hakuwa tu sehemu yangu, alikuwa mimi kila kitu, alikuwa roho yangu. Haya ni machozi ya huzuni ya kupoteza, babake alisema kwenye mazishi yake. Naiomba dunia iangalie kwa ukaribu kinachoendelea Gaza. Wael Al-Dahdouh naye pia alijeruhiwa huku kameramani wake Samir Abu Daka akiuawa kwenye shambulio jingine wakiwa kazini mwezi uliopita. Al-Dahdouh mwenye watoto 8 aliendelea kuripoti kuhusu vita huko Gaza pamoja na matukio yote hayo. Zaidi ya waandishi wa habari 75 wameuawa tangu vita vya Gaza vianze, ambapo zaidi ya watu 22,000 wameuawa hadi sasa. Kikweli wakati naiangalia hii habari nikawa namfikiria huyu mwandishi wa habari, kwa sababu nilikuwekea story yake ni kama miezi miwili iliyopita, ambapo familia yake, mkewe, watoto wake wawili pamoja na mjukuu na ndugu zake wengine, watoto wa kaka zake na nini, waliuawa wengi sana. Lakini akaendelea na kuripoti habari za Al-Jazeera baada tu ya kuzika. Hata masaa 24 alikuwa hajaisha. Alionyesha hiyo nguvu na hivyo pamoja na majanga yote hayo. Halafu mwezi uliopita akashambuliwa tena yeye mwenyewe, kameraman wake akafa, yeye akapona. Then sasa hivi mwanae wa kiume ameuawa, ambaye pia naye alikuwa ni mwandishi wa habari. Sasa kiukweli huyu amepoteza jumla sasa hivi watoto wamekuwa watatu, mjukuu mmoja pamoja na mke wake. Lakini bado anaendelea kuripoti pamoja na misiba yote hiyo mikubwa iliyomtokea. Ni mzee ambaye anapitia wakati mgumu sana na ni jasiri kweli kweli, licha ya majanga haya ameendelea kufanya kazi kama kawaida. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli. Lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena. Wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako. Mengine tuachie sisi.